Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Najua kwamba imekufanya ukajaa fresh sana kwenye show ya Mambo Mseto, ambapo leo nakusogezea hits kali zile tamu na kutoka kwa magwiji ambao wamefanya poa kutoka pande za pwani. Sasa hivi kuna msanii ambaye pia anatawala anga, amekamata sio pwani tu bali Kenya na Afrika Mashariki. Muite Dazlah. Dazlah unaweza ukamtaja kwa nyimbo kadhaa ambazo amezitoa zimefanya vizuri sana, kutokea ngoma yake ya kwanza akasogeza akatoa hit. Alafu kuna kipindi akaja kushirikiana na Susumila wakatoa hiyo hapo ambao unaisikia chini ya carpet, Kide Kide ambao alifanya na Susumila. Sasa katika wasanii ambao wanatajika, basi huyu hapa anastahili kutajwa kwa sababu sio kwamba anatajwa bure, ni kwa sababu amefanya muziki mzuri na watu wanamtazama. Katika wimbo mpya Muziki Majanga ambao ameufanya Dogo Richie, nitakuchezea baadaye, amemtaja Susumila pia amemtaja Dazlah. Niko na Dazlah kwenye ndani ya simu. Mambo vipi Dazlah?
Poa poa mzazi, unakuwaje?
Mungu anasaidia. Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu anasaidia kakangu.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, muziki mzuri ambao umekuwa ukitoa kwa zaidi ya miaka kadhaa sasa hivi.
Kweli kabisa bro.
Mishe zinakwendaje kwanza?
Mishemishe nashukuru Mungu sana anasaidia. Unajua ni kujipanga zaidi ili kupeleka muziki wetu mbali na sisi pia tulete heshima nyumbani.
Okay. So umeweza kufanikiwa labda kufanya kitu gani ama sasa hivi uko kwenye pilika za kufanya janga gani?
Ndio. Kwa sasa hivi kuna video ambayo nimefanya ya ngoma yangu ambayo inaitwa Waongee. Nitakuwa naiachia, alafu pia vile kuna collab kadhaa ambazo nimefanya pia na wasanii wa nje tukiongelea Bongo, unaona, lakini ziko chini ya maji mpaka pale nitakapopewa ruhusa ya kuiongelea. Alafu pia niko na ngoma ambayo nimefanya na King Kaka ambayo pia soon hapa mwakani tutakwenda kuiachilia pia.
Alright. Sasa kuna ngoma imetoka Dogo Richie inaitwa Muziki Majanga. Najua umesikiliza. Urongo ukweli?
Yeah, nimeshasikia.
Hebu niambie kwanza, katika huu wimbo mshikaji alikutaja pale ndani.
Ndio.
Alikwambia kabla wakati ambapo anatunga kwamba nitakutaja kwenye wimbo ama ulishtukizia?
Mimi nilifanya kusikilizia nilipoona kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa ameandika katika mtandao, unaona. So jamaa nikanamjua, nikampigia simu nikamuuliza, bro, kwani kuna shida kati ya mimi na wewe ama nimekosea mali? Unaona? Akaniambia, bro, si vile unavyonifikiria, ila hii ni ngoma Dogo Richie ambayo nimesikia hapo bado haijatoka. Nikamwambia nitumie, kwa sababu mimi Dogo Richie hajaniambia kama anakuja nitaja kwa ngoma yake ama ataniimba katika hali hiyo. Akanitumia ngoma nikasikiza. Kusema kweli mimi sikupendelea, unaona? Lakini nikachukulia poa, ni hali ya muziki, unaona? Lakini pia nikafikiria kama Dogo Richie angechukua muda ule akatunga wimbo mzuri kama alivyotunga Sina Raha na Una Raha wakati ule, ingekuwa ni ngoma ambayo imeshika watu wengi sana, unaona? So katika ngoma kama hiyo ni ngoma ambayo nikasema ni ngoma ya msimu, amepoteza muda wake, ameingia studio, kwa sababu Dogo Richie mimi ni kama ndugu yangu na tumetoka naye mbali, wewe mwenyewe unajua mzazi, unaona? So nikasema kwa nini amechukua njia ambayo angeniambia tu Dazlah, vipi, mimi naona nataka nifanye hivi na hivi na hivi, akanialert nikaelewa, kwa sababu sote kutoka katika muziki na sote tunajaribu kufanya bidii tulete heshima nyumbani, lakini katika ngoma kama hiyo ana influence mashabiki kwa njia nyingine ambayo sio, unaona?
So umempigia simu labda kumuuliza?
Yeah. Dogo Richie sijaongea naye kwa sababu ngoma tayari imeshatoka. Ana yeye ndo anastahili anipigie mimi, unaona? Lakini inaonekana ni kitu ambacho amekufurahikia kwa sababu hajanipigia simu na mimi hatujakosana, sijamkosea hata siku moja, unaona?
Okay, katika huu wimbo katika huu wimbo endelea, nakusikia.
So yeye akanyamaza, yeah. Ndio. Unaona, akanyamaza, hajanipigia simu mpaka sasa hivi, namuona anaenda ma interview, anafanya ma interview fresh nini na nini, unaona? Yeah.
Okay. Sasa katika huu wimbo ametoa madai, anasema sijui mashabiki wanalalamika unaimba kama Diamond.
Oh, kide kide kazaga flow kwa mashabiki wanalalama, wamonde una kopi mziki wa uloshibe, kesho kutwa una noti, matatizo ya kuandama, kisalizi alilosti. Ay, ay, ay.
Diamond. Wewe what are your reactions? Unasemaje kuhusiana na kauli aliyoitumia katika wimbo kukuhusu?
Mimi ningemwambia kitu, mimi ningesema kitu kimoja. Unajua kuna tofauti yangu, kuna tofauti ya Diamond na mimi. Unaona? Au unaposikiza muziki wetu kuna tofauti mkubwa sana yani, sana. Ila kiupande wangu najitahidi tu ninapokuwa natunga ngoma zangu katika utunzi wangu, nifanye muziki mzuri, muziki wenye hisia, muziki ambao utakaogusa watu wengi. Umeelewa? Kwa sababu ni katika uzoefu wangu na vile nimejilea hivyo katika muziki na vile nimekuza hivyo katika muziki. So siwezi imba tu kuimba kwa kuacha niimbe. Huyo ni mimi na mimi waga naimba hivyo siku zote tangu naanza muziki mpaka sasa hivi.
Okay.
Unaona? So sijawahi hata siku moja nikafikiria kumuiga Diamond kwa sababu hata kuna wakati mimi nilitoa nitalia, unaona?
Hata Babu Tale mwenyewe alishare, unaona, akasema kwamba ni muziki mzuri. Ingekuwa na moja Diamond angeniambia, hata angenipigia simu ama angenitumia hata message akaniambia, vipi bro, mbona wimbo umeimba unaimba kama Diamond?
Okay.
Unaona? Na akaupenda sana na akaushare, unaona?
Okay.
So kitu kama hizo inabidi tuondoe mentality na tusifanye mashabiki waelewe vibaya, kwa sababu wao ndio wanasupport muziki wetu. Ina maana lazima tujivunie na muziki wa kwetu, tujivunie na wasanii wa kwetu, ili na sisi tulete heshima nyumbani, tuwe mmoja kati ya wasanii ambao wanaleta heshima nyumbani Kenya, East Africa na Afrika nzima.
Okay. Okay. Sasa ukipatana na mfano sasa hivi upatane na Dogo Richie, utampatia kumbatio ama utampiga kofi?
Sitomfanya lolote, hakuna kitu kingine ambacho nitamfanya, wala hakuna vile nitamwekea nani, lakini nitamkalisha chini nimwambie bro, it's high time ufanye muziki kama ulivyokuwa unafanya Sina Raha, unafanya na unafanya Naona Raha, unaona? Muziki mizuri ambayo unajua wewe kama Dogo Richie ukifanya muziki unaenda mbali, kwa sababu mimi namwamini, kwa sababu Dogo Richie ni mwimbaji mzuri sana sana na ni mtunzi mzuri. Muda wake angekaa chini na akafanya ngoma nzuri. Sasa hivi naamini kwamba ni ngoma ingependwa na kila mtu, yaani vizuri sana, ingechukuliwa vizuri na kila mtu, kwa sababu ngoma ya hadithi ni ngoma ya msimu.
Okay.
Itaongelewa leo, kesho na itaisha. Atakuwa amefanya nini? Bado tunarudi pale pale zero.
Okay. Alright, sasa mashabiki wako wanakusikiza. Zungumza nao. Unawaambiaje mafans tukimalizia?
Mimi ningependa kuambia mashabiki wangu kwamba muziki iko mingi sana. Yaani niko na ngoma hata nikisema leo nianze kuachia nyingine, kesho nyingine, kesho nyingine. Lakini kitu kizuri ni kwamba nawapangia mambo mazuri ili nikiachia muziki iwe ni muziki tofauti, ni muziki next level, na sisi pia tuonekane kwamba muziki wetu unafika mbali zaidi zaidi. So ninachotakiwa ni subira yao na support yao kwa sana, na nitawapenda na nitazidi kuwapenda siku zote na nitawaheshimu wao kama mashabiki wangu.
Asante. Shukran kwa muda wako. Yaani Mungu akubariki sana Dazlah, na shukran kwa kuweka wazi issue yako.
Nashukuru sana mzazi.
Okay, Dazlah Kiduche King mazee, kama unavyomsikiliza, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa kizazi kipya toka pande za pwani. Umeweza kusikia ngoma yake ya Kide Kide ambayo nimeweza kuicheza chini chini.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Locked.